Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa sababu ya haya Mungu ambayo unazidi kuyafanya katika maisha yetu. Mungu, ninakusihi sana ukaseme na kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuwepo hapa jioni hii ya leo, katika jina kuu la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Haleluya. Karibu sana katika semina yetu hii muhimu sana kwa mwaka huu, semina yetu ya kwanza kabisa, sijui ni ya pili baada ya ile semina ya neno la mwaka. Hii ni semina yetu ya pili ya muhimu sana sana sana. Kwa hiyo karibu sana kwa kupata nafasi ya kuchagua kuungana pamoja nami, na asante sana kwa wale wote ambao wanaungana pamoja nasi kwa njia ya kimtandao saa hii kokote kule waliko. Haleluya. Nimefurahi sana kuwaona jioni hii leo na ninajisikia fahari sana kuwa pamoja na ninyi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Semina yetu itakuwa ya nguvu sana. Tunataka tuzungumze kanuni za fedha na uchumi. Haleluya. Tunataka tuzungumze kanuni za fedha na uchumi, na ninajua ya kwamba Mungu anakwenda kututumia kwa namna ya tofauti sana, mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Nixon Osumba kutoka Nairobi, Kenya. Amina. Ya dakika chache zijazo Pastor Nixon tutakuwa naye pia. Kwa hiyo mara ya mwisho tumewasiliana nao walikuwa ndio wakitoka Arusha. Kwa hiyo ninajua tutakuwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jamani, nimewamisi sana. Nimefurahi sana kumwona Pastor Evelyn, karibu sana. Mungu akubariki sana. Nimewamisi sana na ninashukuru Mungu sana kwa siku hizi ambazo na vile ambavyo mnaendelea vema. Sikuwa pamoja nanyi kwa wiki mbili mfululizo, lakini nitakuwa nanyi sasa kwa wiki nyingine mbili mfululizo. Amina. Simumpe Yesu makofi. Dionisia, nilikumisi sana. Wakati unahubiri sikuwepo. Mungu akubariki sana. Niliona tu picha nikaona umependeza sana, nikajua mambo yalikuwa moto. Kwa hiyo sikuwa pamoja nanyi, lakini nashukuru tumekuwa Sanya Juu, tumekuwa na wakati mzuri sana na watu wa Sanya Juu, na naamini wangapi mnanifuatilia kwa njia ya mtandao? Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuchagua kuungana na mimi kwa njia ya mtandao, na Mungu akubariki sana. Na wiki iliyopita tumekuwa katika mji wa Bomang'ombe, na nilikuwa nazungumza sana kwa habari ya kanisa. Kanisa, somo lile lilikuwa muhimu sana. Watu wengi wakaniuliza, mbona hujawahi kutufundisha haya mambo kanisa la Moshi mjini? Saa itakuja tu. Bwana asifiwe sana. Mungu ameamua kule. Lakini sasa tunataka tuzungumze nanyi kwa habari ya uchumi na fedha. Bwana asifiwe sana. Uchumi na fedha. Na nataka tuende katika maandiko ya Mungu, neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 5 na mstari wa kwanza. Luka sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Luka sura ya 5 na mstari ule wa kwanza. Hayo ndio maneno ambayo tunataka tuzungumze sana kwa pamoja. Luka, fungua pale Luka sura ile ya 5 na ule mstari wa kwanza. Semina yetu ni semina ya uchumi na fedha katika ufalme wa Mungu. Semina ya uchumi na fedha katika ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimojawapo, ndicho chombo cha Simoni, akataka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano akiwa chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni Petro, akamwambia, Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu mkavue samaki. Simoni akasema, akamwambia, Bwana mkubwa, Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipokuwa wakifanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, ili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simoni alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Basi alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki aliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata alipokwisha kuviegesha vyombo pwani, wakaacha vyote wakamfuata. Baba, ukabariki maneno haya katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Tunataka tuzungumze kwa habari ya kanuni zinazoongoza fedha, lakini kanuni ambazo zinaongoza uchumi katika ufalme wa Mungu. The principles that are guiding economy and the principles that are guiding money in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni kanuni ambazo tunataka tuzizungumze sana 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 katika siku hizi tano ambazo tutakuwa pamoja nami. Na the main speaker, mzungumzaji mkuu atakuwa Pastor Nixon Osumba kutoka Kenya, na mimi ni mzungumzaji mshiriki pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mgeukie jirani yako mwambie mzungumzaji mshiriki pamoja naye, au mhubiri mshiriki pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nianze kwa kusema ya kwamba maisha ya kufanikiwa ni maisha yaliyo halisi. Kufanikiwa ni maisha ambayo ni halisi sana. Na katika maisha ya kufanikiwa unaweza ukafanikiwa kwa namna ya kimungu, lakini pia unaweza ukafanikiwa kwa namna ya kishetani. Kwa nini? Kwa sababu kuna uchumi ambao unaongozwa na kanuni za ulimwengu huu, lakini kuna uchumi ambao unaongozwa na kanuni za kimungu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunataka tuzungumze sana kwa habari ya kanuni zinazoongoza uchumi wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi ndio vitu ambavyo tunataka tuvizungumze sana katika siku hizi tano. Swala ambalo linazungumza sana kwa habari ya uchumi wa kimbingu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uelewe, unaweza ukachagua kufanikiwa kwa namna ya Mungu, lakini pia unaweza ukachagua kufanikiwa kwa namna ya kidunia. Lakini ili uweze kufanikiwa kwa namna yote ile, kwa namna ya kimungu au kwa namna ya kidunia, ziko kanuni ambazo ni lazima uabide. Ziko kanuni ambazo ni lazima uzifuate. Kuna kanuni ambazo ni muhimu na ni lazima uweze kuzifuata. Na ukitenda kazi nje ya kanuni hizo, nataka nikwambie swala la wewe kufanikiwa linakuwa ni swala ambalo ni gumu sana. Na moja kati ya maeneo ambayo watakatifu wa Mungu wamekuwa wakiteseka sana ni katika eneo la fedha na katika eneo la uchumi, kwa sababu tuna violate, tunakwenda kinyume sana na kanuni zinazoongoza uchumi na fedha katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kanuni zinazoongoza uchumi na fedha katika ufalme wa Mungu ziko tofauti kidogo, au unaweza nikasema sana, na kanuni zinazoongoza uchumi na fedha katika hali ya kawaida. Sasa mara nyingi sana watu wanataka kuchukua kanuni zinazoongoza uchumi na fedha katika hali yao ya kawaida, maisha yao ya kawaida, na kutaka kuzileta kanisani, na wanajikuta wanapozileta huko kanisani hazifanyi kazi, kwa sababu kanuni zinazoongoza uchumi na fedha katika ufalme wa Mungu ni tofauti sana na kanuni zinazoongoza uchumi na fedha kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Japokuwa kuna vitu ambavyo vinafanana, kuna similarities, kuna vitu vinavyofanana, lakini haina maana uweze ukachukua moja kwa moja kanuni zinazoongoza uchumi na fedha za duniani ukazileta kanisani huku na ukategemea ziweze kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi sana utakuta kwa namna moja au nyingine zinakinzana au zinapingana. Na yasema haya nikiwa ni miongoni mwa watu wabobezi katika masuala ya uchumi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzi kitu ambacho sina ujuzi nacho. Nazungumza kitu ambacho ni mbobezi na mimi pia kidogo, sio sana, lakini ni mbobezi katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nitumie muda mchache kwa leo Labda katika siku ya leo, alafu ikimpendeza Mungu labda kesho Pastor Nixon ataendelea kutokea pale, au kama muda wake utamwaisha kidogo atashika pale sehemu kidogo ili awasalimie kwa kuweka msingi pia na yeye katika kile ambacho Mungu anataka tuwe. Nimechagua kutumia maneno haya ya kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11 ili kufunua siri kadhaa zinazoongoza uchumi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kujifunza? Are you ready? Uko tayari kujifunza? Amina. Basi twende pamoja. Nafikiri kuna ndugu zetu, sijui Noel unaweza kutusaidia utafsiri tafadhali, ili na wao waweze najua hata Pastor Nixon akija atazungumza Kiingereza, kwa hiyo lazima ujue ujipange kuzungumza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo nataka nizungumze kidogo kwa habari ya kanuni zinazoongoza uchumi na fedha katika ufalme wa Mungu.
So I want to speak briefly about the principle that guiding economy and finances in the kingdom of God.
Na nimechagua kutumia maneno ya kitabu cha Luka sura ya 5
And I've chosen to use the words from the book of Luke chapter 5
kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11.
From verse 1 to 11.
Mtu anaweza akaniuliza maneno haya uliyachagua mbona hayazungumzi sana kiuchumi?
Some people might ask why those words chosen are not speaking much about economy.
Lakini nataka kutoka katika maandiko haya utanielewa tunapozungumza habari ya kanuni za uchumi wa kimungu.
But when we analyze from these scriptures, you understand me when we speak about the economy from kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nataka uelewe ya kwamba uchumi wa kimbingu
I want you to understand about the kingdom, the economy of heaven
na kanuni zinazoongoza uchumi wa kimbingu
and the principle that are guiding the economy of heaven
ni tofauti sana na kanuni nyingine za kiuchumi.
Is quite different from other principles which are guiding economy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yes, kuna similarities, kuna kufanana,
There might be some similarities,
lakini haina maana ya kwamba hizo kanuni ziko sawa sawa.
but this does not mean that all these principles are equal.
Kuna kitabu ninaandika sasa hivi
There are some book, a book which I'm writing right now,
ambacho kinaitwa Uongozi na Utawala katika Taasisi za Kidini,
which speak about leadership and management in the Christian organization.
Christian Organization. Ya kitabu hiki nimeamua kukiandika
I've decided to write this book
kwa sababu mara nyingi sana watu wanadhani uongozi wa kanisani
because most of the time people think about church administration
na utawala wa kanisani kama ni sawasawa na utawala wa kidunia.
And church management is equal to the secular world.
Na katika kitabu hicho ninazungumza kidogo kwa habari ya uchumi wa ufalme wa Mungu.
And this book, in some portion, was spoken about the kingdom economy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sasa uko tayari?
Are you ready?
Twende pamoja katika kitabu cha Luka sura ya 5.
Let us go together in the book of Luke chapter 5.
Biblia inasema ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti.
And the Bible says when the congregation clouded him and listened the word of God, he was stood by
The lake of Gennesaret. Alikuwa amesimama katika ziwa Genezareti.
The lake of Gennesaret.
Biblia inatuambia akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa.
And he saw the
Two vessels.
Two vessels on the ocean,
Yeah, on the shores of the lake.
On the shores of the lake.
Praise the Lord. So he saw two vessels at the shores of the lake.
Praise the Lord. Aliona vyombo viwili katika hiyo Pwani ya hiyo ziwa,
Pwani. And he decided to use the vessels
na akaamua kutumia vyombo hivyo Kuhubiri Injili.
to preach the gospel. This is very key when you talk about the economy of God.
Na hii ni muhimu sana unapozungumzia kuhusu uchumi wa kimbingu,
Because you will never be able to succeed in the economy of God
kwa sababu hautaweza kufanikiwa katika uchumi wa kimungu
unless you are located in an institution of God.
Isipokuwa tu umewekwa katika mfumo wa kitaasisi wa kimungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You need to understand that the system of God
Unatakiwa uelewe mfumo wa kiungu
operate in a certain institution.
Unatenda kazi kwa namna fulani ya kimfumo.
There must be an institution
Lazima kuwe na utaasisi fulani
of which the Lord shall use to prosper you.
Ambayo Mungu au Bwana atautumia kukufanikisha.
And many Christians today,
Na Wakristo wengi leo
when they live, they live outside the institution.
wanapo Ishi wanaishi nje ya utaasisi au mfumo,
They try to live at the middle
wanajaribu kuishi katikati
between the kingdom of God
katikati ya ufalme wa Mungu
and this kingdom, in this world.
na katika ulimwengu huu.
And you need to understand, God cannot violate his principles.
Na unatakiwa kufahamu Mungu hawezi kukinzana na kanuni zake.
His principles only operate well in his kingdom.
Kanuni zake zinatenda kazi kimakususi katika ufalme wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in the scriptures that we have read,
So katika mistari ambayo tumeisoma katika kitabu kile cha Luka,
in the book of Luke, Luke chapter number 5.
kitabu cha Luka sura ya 5, Biblia inasema
So the Bible says that he decided to use the boats
aliamua kutumia mashua
of the fishermen
za wale ambao wavuvi
to preach the kingdom of God.
kuhubiri kuhusu ufalme wa mbingu.
You need to understand the biggest reason why God prospers you,
Unatakiwa uelewe sababu kubwa kabisa kwa nini Mungu anakufanikisha,
it is because he wants to propel his kingdom.
kwa sababu anataka kuukuza na kuutanua ufalme wake.
God wants to use you
Mungu anataka kukutumia wewe kama chombo
as a vessel for propagation of his kingdom.
kwa ajili ya kutangaza na kutanua ufalme wake.
So that is what the Lord is looking for.
Na hicho ndio Mungu anakitazama, anakiangalia.
So when he gives you anything,
Kwa hiyo anapokupatia jambo lolote au kitu chochote,
when he allows you to expand in any way,
anapokuruhusu wewe kuweza kuongezeka katika namna tofauti,
it is because there is a purpose, a godly purpose
kwa sababu kuna kusudi la kimungu
of which he wants you to do.
ambalo analitazamia wewe uweze kulifanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you need to understand, to prosper in the kingdom of God,
Kwa hiyo unatakiwa kufahamu kufanikiwa katika ufalme wa mbingu
you must be located in the institution of God.
ni lazima uweze kuwekwa katika utaasisi au mahali pa kimungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So everything about prosperity in the kingdom of God
So hivyo ufanikiwaji wowote katika ufalme wa mbingu
begin by understanding the institution of which God uses to prosper you.
unaanza kwa wewe kuelewa kwa namna ya mfumo ambao Mungu anatazamia kukufanikishia wako.
In the book of First Corinthians,
Katika kitabu kile cha Wakorinto pili,
First Corinthians,
Wakorinto wa pili,
First Corinthians,
kitabu cha Wakorinto wa kwanza,
chapter number 3,
sura ya 3,
verse number 16.
mstari wa 16, Biblia inasema,
The Bible says, don't you know that you are yourself a godly temple
je, amfahamu ya kwamba nyinyi wenyewe ni hekalu la Mungu
of which the Holy Spirit lives in you?
ambalo Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu?
So you need to understand that you are the temple of the Lord.
Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba wewe ni hekalu la Bwana.
So when we come together,
Hapo tunapokuja pamoja,
when we are connected together,
tunapounganishwa pamoja,
we bring a complete institution of God,
tunaleta taasisi iliyokamilika ya kimungu ambalo linaitwa kanisa.
which is the church. So whatever Lord does unto you,
Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakutendea au anafanya kwako
in the name of prosperity,
katika jina la kufanikiwa au mafanikio,
it is because he wants you to be part of this kingdom of God, the church.
kwa sababu anatamani au anataka wewe uwe sehemu ya mafanikio katika ufalme wa Mungu.
So he gives you because he knows that he can use it in his institution.
Kwa hiyo anakupatia kwa sababu anafahamu anaweza akatumia katika ufalme wake.
Whatever God cannot get from you,
Chochote ambacho Mungu hawezi kukichukua kutoka kwako,
he cannot let it come to you.
hawezi kukiruhusu kitu hicho kiwe katika mikono yako.
He will only bring unto you
Ataleta tu vile ambavyo
anything of which he knows that he can use.
chochote ambacho anajua anaweza akakitumia.
So because before God could prosper Peter
Kwa hiyo kabla Mungu hajaweza kumfanikisha Petro Pamoja na ndugu zake,
and his colleague, he made sure that he brought a test onto them
alihakikisha analeta mtihani katika maisha yao
so that they can overcome the test.
ili waweze kuushinda hilo jaribu.
God wanted to know if he can get it from Peter.
Mungu anatamani kujua kama anaweza akampata Petro au.
So he came unto him.
Kwa hiyo akaja kwa Petro,
He said that I want to preach the gospel.
nataka kuhubiri Injili, nataka kutumia chombo chako.
I want to use your vessel. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anything that God cannot get from you,
Chochote ambacho Mungu hawezi kupata kutoka kwako, hawezi kuruhusu kitu hicho kuja kwako.
he can not let it come to you. It is until he is sure
Ni mpaka pale atakapokuwa na uhakika
that he'll get it from you,
ya kwamba atapata kutoka kwako, ndivyo atakaweza kukuletea.
then he can bring it onto you. Why do many Christians struggle?
Kwa nini Wakristo wengi wanahangaika, wanasumbuka?
Because God knows when he gives you, you will not give it back unto him.
Kwa sababu Mungu anafahamu kwamba akikupatia hauwezi kumrudishia yeye.
The main principle in the kingdom of God,
Kanuni kuu katika ufalme wa Mungu ni utoaji,
it is giving. And the author of the giving,
na mwanzilishi wa utoaji ni Mungu yeye mwenyewe.
it is God himself. John chapter number 3,
Na kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu
verse number 16. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son,
akaamua kumtoa mwanawe wa pekee
whosoever believes in him,
ili kila yeyote amwaminie asipotee.
he will never perish. So God is started by giving.
So Mungu anaanza kwa utoaji.
He started by putting this main principle onto us,
Anaanza kwa kuweka kanuni hii kuu mbele yetu
that we should understand that we should be givers.
ya kwamba tujue kwamba sisi ni watoaji,
That's why he gave his only begotten Son.
na ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee.
So when Jesus Christ came to Peter,
Ndio maana Yesu alipokuja kwa Petro
he wanted to know if Peter he can give.
alitamani kujua kama Petro anaweza akatoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And whatever you give unto the Lord,
Na chochote ambacho unampatia Mungu haukipotezi, utakipata maradufu kwako.
you don't lose it. You will get it back onto you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Many people do think that when they give unto the Lord,
Watu wengi wanafanya vitu ambavyo wakitoa kwa Mungu,
many people do think
watu wengi wanafikiri
that when they give unto the Lord, that they are losing.
wakimtolea Mungu ya kwamba wanapoteza.
I want to tell you today, whatever you give unto the Lord
Nataka nikwambie leo, chochote ukitoa kwa Mungu kitakurudia katika vipimo vikubwa vilivyojazwa na kupitiliza na kumwagika.
shall come back unto you, shaken, pressed down, and running over unto you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the principle number one,
Kwa hiyo kanuni kuu ya kwanza unatakiwa ufahamu,
you need to understand, God operates in the institution.
Mungu anafanya kazi katika mfumo au taasisi,
You need to remain in the institution of the church.
na unatakiwa ubaki katika utaasisi wa kanisa
Don't allow prosperity to chase you or to take you away from the church.
na usiruhusu mafanikio ya kukimbiza ya kutoe mbali na kanisa.
Many people are so good when they are still struggling.
Watu wengi wanakuwa waaminifu na wema wanapokuwa na matatizo na masumbufu.
The moment they are blessed by God,
Kipindi tu wanapokuwa wanabarikiwa na Mungu,
the moment they start getting things,
pale tu wanapoanza kupata vitu,
then they start to be corrupted.
wanaanza kuchanganyikiwa na kuwa watu wakorofi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When I was doing management science,
Nilipokuwa nafanya sayansi ya utawala, tuliambiwa
we were told you'll be able to understand a man
utaweza kumuelewa mtu unapompa vitu viwili.
when you give him two things. Number one, when you give him money.
Kitu cha kwanza, unapompa fedha.
Number two, when you give him power.
Namba mbili, unapompa madaraka.
Money and power
Fedha na nguvu ya madaraka
reveal the character of a man.
zinathibitisha au zinafunua tabia halisi ya mtu.
Many people are so good
Watu wengi wanakuwa wema sana wanapokuwa maskini ombaomba.
when they are poor. The moment they get money,
Pale tu wanapopata fedha,
the moment they get power, their true character,
pale tu wanapopata madaraka, tabia zao halisi
they start revealing.
zinaanza kujitokeza na kuonekana.
So God wants to deal first with your character
Kwa Mungu anaanza kushughulikia tabia yako kwanza kabla hujaanza kufanikiwa.
before you can prosper. And that's why you could find yourself.
Na ndio maana unaweza ukajikuta wewe mwenyewe
Many people, you are passing in a certain passage
ya kwamba kuna watu wengi mnapita katika kipindi fulani
of which God wants to build first the character of you
ya kwamba kwanza Mungu anatamani kujenga tabia yako
before you can begin to prosper.
kabla haujaanza kufanikiwa.
So you need to understand, you will not prosper outside the systems of God.
Kwa hiyo unatakiwa kuelewa, hautafanikiwa nje ya mfumo wa Mungu wa kiungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So you need to be in the institution.
Bwana asifiwe. Lazima uwe katika utaasisi,
You need to understand whatever God has given unto you,
na unatakiwa uelewe chochote ambacho Mungu amekupa
it has the aim and the priority of the kingdom.
ina lengo na kipaumbele chake ni kwa ajili ya ufalme.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You don't need what the money that you have.
Hauhitaji fedha ulionayo, hauhitaji hiyo nyumba ulionayo, hauhitaji chochote ulichonacho ili uweze kupata chakula, ili uweze kupata nguo, ili uishi maisha unayoishi.
You don't need the house that you have. You don't need anything that you have so that to get food, so that to get clothes, so that to live the life that you are living. Because even if you don't have money, you will still eat.
Hata kama hauna fedha, utakula, utaishi.
You will still live. Why do God give you money?
Kwa nini Mungu anakuletea fedha?
Why do God give you things?
Kwa nini Mungu anakuletea vitu kwenye maisha?
It is because he wants you to be an agent
Ni kwa sababu anataka wewe uwe wakala
of propelling his kingdom in this world.
wa kunyanyua na kusogeza ufalme wake katika ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you miss that, everything that you are receiving will loses its meaning.
Unapokosa tabia hiyo, chochote ambacho unakipokea inapoteza thamani yake.
Money and everything that we have, prosperity and everything that God has given unto us, its aim,
Fedha na chochote ambacho ulicho nacho, mafanikio na chochote ambacho Mungu amekileta kwenye maisha yetu, ukusudi lake
it is for us to be part of the building of the kingdom of God.
ni kwa ajili yetu sisi kuwa wajenzi katika ufalme wa Mungu.
And that's why God began by asking Peter,
Na ndio maana Mungu alianza kwa kumuuliza Petro,
can I use your material things that you have?
je, ninaweza nikatumia mashua zenu na vitu mlivyo navyo?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Peter said yes, when Peter allowed God to use whatever avenues that he is having for income,
Na Petro aliposema ndio Bwana, na Petro alipokubali kumruhusu Bwana kutumia vyovyote alivyonavyo kwa ajili ya kuzalisha fedha,
even if you could find that even the environment was not so conducive for production.
na unaweza kugundua hata mazingira hayakuwa yanayoleta uhalisia wa kuweza kuzalisha.
For the environment that Peter was living,
Na mazingira ambayo Petro alikuwa akiishi
it was very difficult to get him even more income.
na yalikuwa magumu kupata hata mapato ya ziada.
Because even when Jesus Christ asked him to go and fish,
Ndio maana hata Yesu alipomwambia nenda na ukavue,
he said, we have tried all of the night
akasema tumevua na kujaribu usiku kucha bila mafanikio.
without success. You will continue to struggle
Utaendelea kung'ang'ana kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, mpaka pale utakapoelewa
in your life, in your economy, until you understand that God wants to use the avenues that you have
ya kwamba Mungu anataka kutumia vyanzo ulivyo navyo kwa ajili ya ufalme wake.
for his kingdom. When you allow God to use them,
Unapomruhusu Mungu kuweza kutumia,
then he'll produce or will bring the increase.
ya kwamba ataleta maongezeko.
Multiplication and increase
Maongezeko na kuongezeka, chochote unachokifanya
in whatever you are doing is an outcome of allowing God
ni matokeo ya kumruhusu Mungu
to start using the things that you have.
kuanza kutumia vitu ulivyo navyo.
Many Christians,
Wakristo wengi, wanadamu wengi, tunapopata vitu
many human beings, when we get things, we tend to behave like children.
tunaanza kuishi kama watoto wadogo.
Look unto children.
Angalia watoto wadogo, unakuja nyumbani leo na boksi la pipi,
You come home today with a packet of sweet, and you reach home.
na unafika nyumbani unawapa watoto wako,
You give that packet onto your children. You say, oh, please take this.
unawaambia chukueni wanangu, na dakika chache baadaye unauliza,
And a few minutes later, you ask them, can I have some pieces of the sweet?
je, naweza kupata pipi chache kidogo?
I said, no, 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 it is mine.
Anasema hapana, ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya kwangu.
It is mine. It is mine. And many Christians today, they are like that.
Na Wakristo wengi leo wapo hivyo kama watoto.
God gives them.
Mungu anawapatia, Mungu anafungua milango kwao, lakini anapotaka kutumia vile ulivyo navyo wanaanza kujificha, wanasema ni changu, ni cha kwangu, bila kufahamu
God opened doors for them. And when he wants to use whatever they have, they start hiding. They say, it is mine. It is mine. Without knowing. Psalms 24 verse 1.
ya kwamba Zaburi 24 mstari wa kwanza Biblia inasema
The Bible says, the world and everything that is in the world
ulimwengu, dunia na vyote viujazavyo ni vya Mungu.
belongs unto God. So everything that you have even yourself, you belong to God.
Chochote ulicho nacho, hata wewe mwenyewe ulivyo, wewe ni wa Mungu.
So the key to your prosperity,
Kwa hiyo funguo au uhalisia wa mafanikio yako, mruhusu Mungu akutumie.
allow God to use you. Allow God to use your avenues.
Mruhusu Mungu atumie vyanzo vyako.
So Peter allowed Jesus
Kwa hiyo Petro akamruhusu Yesu kutumia vyombo vyao.
to use his vessel. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when he allowed Jesus to use his vessel,
Na alipomruhusu Yesu kutumia chombo chake, Yesu akambariki kwa samaki mengi.
Jesus blessed him with fishes. You might find yourself as if you are delaying.
Unaweza ukajiona mwenyewe kama unachelewa,
Because when Jesus Christ was using the vessels of Peter
kwa sababu Yesu alipokuwa akitumia chombo cha Petro kuhubiri Injili,
to preach the gospel, it was as if he is wasting his time.
ni kama vile Yesu alikuwa anampotezea Petro muda wake.
But at the end of his time,
Lakini mwisho wa muda wake
Jesus Christ said, now it is the time to fish.
akamwambia sasa ni wakati wa kuvua samaki.
You don't need a lot of time.
Hauhitaji muda mrefu.
I say you don't need a lot of time to succeed.
Nasema hauhitaji muda mrefu kufanya kazi.
You don't need a lot of connections to succeed.
Hauhitaji mitandao mingi kufanikiwa.
You don't need a lot of people to bring success onto you.
Hauhitaji watu wengi kukuletea mafanikio.
You only need God.
Unahitaji tu Mungu.
Because when God says yes, no man can say no.
Kwa sababu Mungu anaposema ndio, hakuna mwanadamu anaweza kusema hapana.
Don't trust onto human beings.
Usiamini wanadamu au usiweke tumaini lako.
Human connections are nothing.
Kujuana na watu hakuna kusaidia kitu.
Because in this world, the principles of economy in this world,
Kwa sababu katika ulimwengu huu, kanuni za kiuchumi katika ulimwengu huu zitakwambia angalia
they'll tell you, look for connections. Me.
hivyo hivyo muunganiko, kujuana na watu,
Yes, try to connect with people.
ajuana na watu.
Look for godfathers.
Angalia wale wababa wa kukulea katika kukugroom.
Look for those people who are well off now.
Waangalie watu wote ambao leo wana mafanikio, jiunga ni maisha nao.
Connect them. Allow them to pick your hand
Waruhusu washike mkono wako na kukunyanyua
and introduce you to people.
na kukutambulisha kwa watu.
I tell you, you don't need this.
Nakwambia hauhitaji, unahitaji Mungu.
You only need God. I say you only need God.
Nasema unamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu, kwa sababu Mungu alisema ndio, hakuna mwanadamu anasema hapana.
You only need God. Because when God says yes, no man can say no. Things will start happening in your life.
Vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako na watu watakuwa wakishangazwa, kitu gani kinatokea katika mtu huyu?
And people will be wondering, what is happening unto this man? It is because God is in charge.
Kwa sababu Mungu yupo katika kiti.
The Bible says, when Peter decided, accepted to go and started fishing,
Yesu, Biblia inasema Petro alipokubali kwenda na kuanza kuvua samaki, katika kitabu kile cha Luka sura ya 5,
in the book of Luke, chapter number 5, when he accepted the call of Jesus Christ,
alipokubali kuitikia mwitikio wa Kristo,
when Jesus Christ said, put out into deep waters,
alipomwambia weka au tweka nyavu zako kilindini,
so they were able to catch a lot of fish.
waliweza kushika samaki wengi, kwa sababu alikuwa Mungu
Because it was God pushing those fish onto the nets.
aliosukuma samaki wale kwenda katika nyavu.
When you are connected with God,
Unapoungamanishwa na Mungu,
God will cause the material things, the prosperity that you need to come on.
Mungu atasababisha vitu na utajiri wa dunia ukuja kwako.
You need to understand, whatever you have, it is because God has decided that you should receive it.
Unatakiwa kuelewa chochote ulicho nacho ni kwa sababu Mungu ameamua uweze kukipokea.
Whatever we don't have, it is not because God has not decided for us to get.
Chochote ambacho bado hatuna ni kwa sababu Mungu hajaruhusu sisi kuweza kumiliki.
So you do not have it by accident.
Haukipati kitu kwa bahati mbaya,
You get it because God has decided.
na unakipata kwa sababu Mungu ameamua.
So when God decides to give you, it shall come unto you.
Kwa hiyo Mungu anapoamua kukupatia, vitakuja kwako.
Praise the Lord. So God wants to use you.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kukutumia, anataka kutumia vyanzo vyako,
He wants to use your avenues. It is not by accident that you are doing the business that you are doing.
sio kwa bahati nasibu ya kwamba unafanya biashara unaofanya, sio kwa bahati nasibu ya kwamba umeajiriwa katika taasisi ile, sio kwa bahati mbaya ya kwamba unafanya kazi pale ulipo, ni kwa sababu Mungu na ufalme wa Mungu umeamua wewe kuwepo pale.
It is not by accident that you are employed in that organization. It is not by accident that you are working where you work. It is because God and the kingdom of God want you to be there. God has planted you there.
Mungu amekupanda pale.
God has Located you there.
Mungu amekuweka pale na anataka uwepo pale
And he wants you to be there for propagation of his kingdom.
kwa ajili ya kukuza ufalme wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My question unto you today, are you doing what you are supposed to do?
Swali langu katika siku ya leo, je, unafanya kile unachotakika kufanya?
Are you contributing to the kingdom of God as the Lord wants you to contribute? Are you contributing to the kingdom of God
Je, unawezesha na kuchangia kwenye ufalme wa Mungu kama vile Mungu anavyotaka?
as the Lord wants you to contribute?
Kama Mungu anavyokutaka wewe kuweza kufanya?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So number one, for you to succeed, you must be belonging into the institution.
Kwa hiyo swali la kwanza, ili wewe kuweza kufanikiwa ni lazima uweze kubaki katika taasisi.
And how do you become into this institution of God?
Na unakuwaje katika taasisi ya Mungu?
By accepting Jesus Christ as the Lord and Savior.
Kwa kumpokea na kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
You need to accept Jesus Christ as your Lord and Savior.
Unatakiwa kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi.
Jesus Christ needs to be your master.
Yesu anatakiwa kuwa ni Bwana wa maisha yako.
Because the Bible says, and it has become, when a man is in Christ, is a new creation.
Kwa sababu Biblia inasema na imekuwa mtu anapokuwa ndani ya Kristo, yeye amekuwa kiumbe kipya.
All has passed away, and they are now turned into new.
Mambo ya kale yamepita na sasa amebadilishwa na kugeuzwa kuwa mapya.
So you need to be born again.
Unatakiwa kuzaliwa mara pili.
You need to accept Jesus Christ as the Lord and Savior.
Unatakiwa kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi.
Success in the kingdom of God,
Mafanikio katika ufalme wa Mungu
it is for the people that are accepted Jesus Christ as the Lord and Savior.
ni kwa ajili ya watu ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
What I see in these days,
Kitu unachokiona katika siku hizi,
what I see in this era,
katika nyakati hizi, naona vitu vya namna hii.
many people, they want things of Jesus,
Watu wengi wanatamani kupokea vitu kwa Yesu,
but they don't want Jesus.
lakini hawamtaki huyu Yesu mwenyewe.
You need to have Jesus first
Unatakiwa kuwa na Yesu kwanza
before you can have the things of Jesus Christ.
kabla haujaanza kupata vitu vya Yesu.
You need to have Jesus first before you can get healing.
Unatakiwa kuwa na Yesu kwanza kabla ya kupokea uponyaji.
You need to have Jesus first because before you can trust God for the car that you want,
Unatakiwa kuwa na Yesu kwanza kabla ya kuweza kumwamini Mungu kwa ajili ya gari, kwa ajili ya nyumba unayotaka.
for the house that you want, have Jesus first.
Mpokee Yesu na uwe na Yesu kwanza.
My question unto you, have you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior?
Swali langu kwako, je, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi?
So you need to accept him as your Lord and Savior.
Unatakiwa kumpokea yeye kwanza kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu anapokuwa sehemu ya maisha yako anakugeuza
Because when he is part of your life, he turns you into an institution of God.
katika utaasisi wa kimungu.
And we understand every institution has those who we call the owner of the institution.
Na tunaelewa kila taasisi tuna watu ambao wanaitwa wamiliki wa taasisi,
Because you belong unto God, because you are in the institution of God, then you belong to God.
kwa sababu wewe unamilikiwa na Mungu, kwa sababu upo katika taasisi ya kimungu na wewe umezaliwa na Mungu, au
And because you are belonging unto God,
kwa sababu wewe unaishi katika ufalme wa Mungu.
then God is entitled to support your institution.
Aha, Mungu yupo analazimika kukusaidia kwa ajili ya maendeleo yako, kukutegemeza katika maisha yako.
Kukutegemeza. Praise the Lord.
Hallelujah.
Pale unapokuwa wa Mungu, unahitaji kuwa wa Mungu kwanza,
When you belong to God, you want to belong to God first.
na kwa sababu wewe ni wa Mungu kwanza,
And because you are first to belong to God,
Mungu analazimika
God is obliged
kuwekeza katika wewe kwa sababu wewe ni wake.
to invest in you because you belong to him.
Mungu hawezi akawekeza kwa mtu asiyekuwa wake.
God cannot invest in somebody who is not belonging to him.
Na ndio maana mahusiano yetu na Mungu ni ya kwanza
And that's why our first relationship with God must become first before any other things.
kabla ya vitu vingine vyote. Watu wengi sana kanisani leo
Most people in church today, you want things, but you don't want Christ.
mnataka vitu lakini hamumtaki Kristo. Ukimpata Kristo umepata kila kitu.
But when you receive Christ, you have everything.
Ninakuchangamotisha leo kwamba leo ni saa yako ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu.
I'm challenging you today that today is your hour to strengthen your relationship with God.
Mungu anakupa vitu kwa sababu anataka kuimarisha uhusiano wako na yeye.
God gives you things because want to strengthen relationship with you.
The reason why God gives you things
Sababu ambayo Mungu Anakupa vitu
it is because he wants to strengthen his relationship with you.
kwa sababu anataka kuimarisha mahusiano yako na wewe.
You need to understand that.
Unatakiwa kuelewa hivyo.
So anything that the Lord is giving you,
Chochote ambacho Mungu anakupatia,
it is because there is a level that he wants you to ascend.
kwa sababu kuna kiwango anataka kukupeleka mbele zaidi.
He wants you to accelerate to a certain level.
Anataka wewe uweze kupiga hatua spidi kwenye sehemu fulani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you in good relationship with the Lord?
Je, una mahusiano mazuri na Mungu?
Are you born again?
Je, umeokoka?
Have you given your life to Christ?
Umempatia Kristo maisha yako?
Are you bold enough to stand and say that I'm a born again?
Je, una ujasiri wa kutosha kusimama na kusema mimi nimeokoka katikati ya rafiki zako?
Among your friends, can you confess
Je, unaweza kukiri ya kwamba unampenda Bwana Yesu?
that you love your Lord Jesus Christ? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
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 When you are bold enough
Unapokuwa na ujasiri wa kutosha kabisa kumkiri kwamba unampenda Yesu Kristo,
to confess that you love the Lord Jesus Christ, God also will be bold enough to confess that he loves you.
Mungu pia atakuwa na ujasiri wa kutosha kukuambia kwamba anakupenda.
And the only way God to show that he is in love with you
Na namna pekee ambayo Mungu anaweza kujithibitisha kwamba anakupenda ni kutoa, kukupatia kwenye maisha yako.
is to give in your life. When I say that I love this lady,
Ninaposema nampenda mama mchungaji,
and I can give her anything,
na kwamba naweza kumpatia chochote nilicho nacho
because we are in relationship.
kwa sababu yupo naye kwenye mahusiano.
We are in love.
Wapo na mapenzi ya dhati.
Lovers give things each other.
Mapenzi huwa yanatoa na yanatoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you are in love with someone, you will be able to give unto that man.
Unapokuwa ndani ya mapenzi, unakuwa na uwezo wa kutoa kwa mtu huyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One of the greatest indication
Dalili moja au ishara kubwa ambayo ni mmoja wako
that this person loves you,
ya kwamba mtu huyu anampenda huyu, kwamba atatoa kwenye maisha yako.
he'll give in your life. He'll give time.
Atatoa muda, atatoa vitu, atatoa umakini wake, atatoa kujali na vingine vingi vyote, kwa sababu utoaji ni moja ya ishara kubwa ya kwamba unampenda mtu.
He'll give things. He'll give attention. He'll give care. And a lot of such things. Because giving is one of the greatest indication that you love that person. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So number one, you will never succeed outside the institution of God.
Jambo la kwanza, hautafanikiwa nje ya mfumo wa kitaasisi ya kimungu.
Number two, you need to be in relationship with God
Jambo la pili, unatakiwa kuwa na mahusiano na Mungu kufanikiwa.
to succeed. Are we together?
Tupo pamoja?
Number three.
Namba tatu, jambo la tatu
Number three. What we lead from these scriptures.
tunasoma katika kitabu hichi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I see one of the biggest problem to brethren.
Na ninaona tatizo kubwa kwa wapendwa leo.
Many brethren, they don't want to work,
Wapendwa wengi leo hawataki kufanya kazi,
thinking that God will come and rescue them and bless them.
na wanafikiri kwamba Mungu atajitokeza na kuwaokoa tu na kuwasaidia.
We read from this scripture
Tunasoma katika maandiko haya
that Jesus Christ found Peter
ya kwamba Yesu alimkuta Petro
washing his nets.
akiosha nyavu za samaki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you need to understand.
Na unatakiwa kuelewa hivi.
Noel, you need to understand this.
Natakiwa nielewe mimi Noel.
You need to understand this.
Natakiwa nielewe hivi.
You need to be belonging in a human institution
Inatakiwa ukae katika taasisi ya mfumo wa kibinadamu ili Mungu aweze kukubariki.
for God to bless you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says that he was in his boat,
Biblia inasema hivi, alikuwa kwenye mashua yake,
the representative of his institution.
ni kiwakilishi cha taasisi aliyokuwa nayo.
You need to have your institution, a place where you are working,
Lazima uwe na taasisi unafanyia kazi, sehemu ambayo watu wanajua unafanya kazi,
and a place where you are working, for God to bless it, it must have nets.
na sehemu ambayo unafanya kazi. Ili Mungu aweze kuibariki, lazima iwe na nyavu.
Those are systems, channels, channels of which you have prepared,
Hizo ni mifumo, ni mifumo, ni mifumo ambayo umeiandaa,
of which God can use them to bless you.
ambayo Mungu ataitumia mifumo hiyo kukubariki.
You don't just sleep in your room
Come on. Hauwezi tu ukalala katika chumba chako na kusema Mungu atanibariki, Mungu ataniinua, mimi ni mtoto wa Mungu, nina mafanikio ni sehemu yangu.
and say, God will bless me. God will lift me. I'm a child of God. I'm entitled for prosperity. You need to be working.
Unatakiwa kufanya kazi wewe.
You need to be working.
Unatakiwa kufanya kazi.
It might be employment.
Inaweza ikawa katika ajira, inaweza ikawa kujiajiri binafsi, inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa kilimo.
It might be self-employment. It might be business. It might be farming. Anything that you are Your hand should be working.
Chochote ambacho unaweza kufanya, mikono yako lazima ifanye kazi.
Your hand should be involved with something.
Mikono yako lazima ijihusishe na shughuli mbalimbali, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says God blesses the work of our hand.
Mungu anabariki kazi ya mikono yetu.
For the blessings of God to come,
Kwa baraka za Mungu kuja,
they are looking for a man who is working.
zinamtafuta mtu anayefanya kazi.
When you work, no matter the status of your work,
Unapofanya kazi, haijalishi hali ya kazi unaofanya, haijalishi kiwango na uthamani wa kazi unaofanya, Mungu ataingilia kati chochote unachokifanya na atakibariki.
no matter the level of your work, God will intervene in whatever you are doing, and he shall bless it. And when God blesses it, the blessing shall overflow.
Na Bwana anapobariki, baraka zitamiminika na kufurika, baraka zitaonekana na watu wengine.
The blessing shall be seen by other people. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You must be working in the systems of God,
Lazima ufanye kazi katika mfumo wa kimungu,
but you should also have your own system.
lakini lazima uwe na mfumo binafsi wa kufanya kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Listen unto me.
Nisikilize
Those who are just sleeping at home,
ambao wanapenda kulala nyumbani, toka kitandani wewe, anza kufanya kazi leo.
move out today. Start working today. When you are working in a certain organization where there is systems which are nets, those nets, they will help you to catch fish.
Unapofanya kazi katika taasisi fulani ambao kuna mifumo ambao ni neti, ambayo hizo neti zitakusaidia kukamata samaki.
When you don't have nets, you won't catch fish.
Kama hauna hizo nyavu, hauwezi kukamata samaki.
No matter the greatest prayer that you make,
Haijalishi maombi makuu kiasi gani unafanya, haijalishi uaminifu mkuu kiasi gani, kama hauna nyavu, kama hauna mashua ya kufanyia kazi na taasisi,
no matter how faithful you are as a Christian, as long as you don't have nets, as long as you don't have a boat, an institution, taasisi ambayo Mungu anaweza akaitumia kukubariki maisha yako, lazima uwe na taasisi, lazima uwe na mahali ambapo Mungu ataingilia, lazima uwe na mahali ambapo Mungu atashika, ndio kuona mabadiliko katika maisha yako.
an institution that God can bless it to bless your life, you must have an institution. You must have a place where God will intervene. You must have a place that God will come in order to have changes in your life.
For the transformation of your economy, your hand must be working.
Kwa mabadiliko ya kiuchumi, mikono yako lazima ifanye kazi.
God blesses the hand that are working.
Mungu anabariki mikono inayofanya kazi. Hallelujah. Working.
Look unto Christians just sleeping.
Angalia Wakristo wanalala kweli.
You are opening a shop
Unafungua duka
while your neighbors are opening their shop at 6 a.m.
wakati majirani zako wanafungua maduka yao saa 12 asubuhi,
You are opening your shop at 9.
unafungua saa 3.
And you are saying that, oh, you see, I don't prosper
Unajua sifanikiwi mimi
because these people are witching me.
kwa sababu hawa watu wananiroga.
Wewe, you have just violated a simple principle.
Wewe umekiuka kanuni ya kawaida tu.
This principle of diligence.
Kanuni ya ubidii.
You need to have diligence.
Hallelujah. Unatakiwa uwe na bidii.
Use the most of the time that God is giving you.
Tumia muda mwingi ambao Mungu amekupa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na taasisi
So you need to have an institution
na mifumo katika taasisi
and a different system in that institution that which God will use.
ambayo Mungu ataitumia. Sasa nenda kwa walokole leo.
So go to Christian today.
Kweli tunafungua taasisi
Yeah, it's true that we are opening institutions, but we don't have systems.
lakini hazina mifumo yote. Hatufanikiwi, sifanikiwi, nalogwa hapa, nafanya nini?
We don't prosper.
Wewe sikiza, hakuna anayekuloga.
There's no one who be bewitching you.
You are a son of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are above witchcraft.
Wewe ni zaidi ya uchawi.
You don't understand? I say you are above witchcraft.
Nasema wewe umeenda kiwango cha juu zaidi ya uchawi.
You are beyond being touched. You are beyond being touched.
Aha, wewe haugusiki.
Because the Bible says, touch not my anointed.
Kwa sababu Biblia inasema usimguse mpako mafuta wangu.
You are an anointed of God.
Wewe ni mpako mafuta wa Bwana.
I say you are an anointed of God.
Nasema wewe ni mpako mafuta wa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is no man in this world
Hakuna mwanadamu katika ulimwengu huu ambaye amejitosheleza kuniloga mimi.
who has a capacity to witch me.
Hajajitosheleza, hajatosha.
You don't have the capacity.
Hauna wewe uwezo huo, hujajitosheleza.
Because what I carry,
Because
kile nimebeba, hakuna mwanadamu anaweza akabeba.
what I have, no one can carry it.
Nimebeba bomu ambalo sana wakati wowote linaweza likalipuka, na yeyote anayejaribu
I'm carrying the bomb which any time from now can explode.
And whosoever try to touch me, that exploits will destroy him completely.
mlipuko ukitokea lazima asambaratike. Na ndio maana hatuna hofu na wachawi,
That's why we are not afraid of the witches.
hatuna hofu na watu wanaoinuka kinyume nasi.
We are not afraid of those people coming against us.
Anasema maelfu wanaweza wakajipanga mkono wetu wa kulia
Thousands may come and at our right hand side, and other from our left side, but they shall not touch us.
na wengine watakuja mkono wetu wa kushoto, lakini hawatatukaribia. Why?
Kwa sababu gani?
We are untouchable.
Sisi hatugusiki.
My Lord, my God, I say we are untouchable.
My God, my Lord. Nasema sisi hatugusiki.
We are untouchable. I say you are untouchable.
Hatugusiki. Nasema wewe haugusiki.
There is a sign that has been nailed on your face, of which no man, it has been written, this is a righteous man of God.
Kuna ishara kwa ambayo imewekwa katika kipaji chako ambayo hakuna mwanadamu, imeandikwa huyu ni mwenye haki wa Mungu,
You are not allowed to touch him.
hauruhusiwi kumgusa. Haleluya.
That's why you are not supposed to be afraid.
Ndio maana hutaki kuogopa ogopa.
Walk like a queen.
Tembea kama malkia wa nguvu kabisa.
Walk like a king.
Tembea kama mfalme mwenye kutawala.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know every place will accept me as long as it is the appointed time of God.
Naelewa kila mahali itanikubali, ni kama tu ni sana wakati wa Bwana.
You have not understood.
Haujaelewa bado.
I say I can go anywhere.
Naweza kwenda sehemu yoyote
If the vision that I carry
kama yale maono ninayobeba
demand to be at the presence of the president,
inayahitaji kuwa mimi mbele ya rais,
the vision shall bring me there.
hayo maono yatanipeleka pale.
You see, you are so tired
Umejichosha na umechoka
because you are trying to fabricate things out of their time.
kwa sababu unataka utengeneze vitu nje ya muda na wakati.
Praise the Lord.
Halo.
It is until you build your capacity
Ni mpaka pale utakapojenga uwezo wako
to handle the prosperity that God wants to allow unto you.
kuweza kubeba na kuhimili baraka ambazo Mungu anazimimina kwenye maisha yako.
Most of the time, we put a demand onto God
Muda mwingi tunaweka mahitaji ya kumlazimisha Mungu
of the things that we are not capable to handle them.
kupewa vitu ambavyo hatuwezi hata kuvikidhi.
It is like when a 7-year-old child wants to drive a car.
Ni sawa sawa na mtoto wa miaka 7 anataka kuendesha gari Mercedes.
Even if his father is so rich,
Hata kama baba yake ni tajiri sana, hawezi kumpatia mtoto yule gari.
he will not give that child a car. Why?
Kwa nini?
The capacity that you have is not capable to handle
Kwa sababu ya uwezo alionao. Haiwezi kumsaidia kumiliki
what the God wants to give unto you.
kitu ambacho Mungu anataka kupatia.
Pastor, what are you saying?
Baba mchungaji, unasema nini?
Galatians chapter number 4.
Kitabu cha
Wagalatia.
Wagalatia sura ya 4.
Verse number 1.
Sura na mstari wa kwanza.
Can we read it from English version, please?
Tupeleke katika Kiingereza pale.
Galatians NIV.
Wagalatia NIV sura ya 4.
Galatians chapter number 4.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza.
Verse number 1. What does it say?
Inasemaje?
English version. What am I saying is that as long as a heir is a child,
Kitu ninachosema ni hichi. Kwa kadri yule mmiliki anapoendelea kuwa kama mtoto,
is not different from a slave,
hana utofauti na mtumwa,
although he owns everything.
ijapokuwa yeye ni mmiliki wa vitu vyote.
So as long as you don't have a capacity,
As long kama vile hauna ule uwezo,
as long as you have not grown inside,
unapokuwa haujaweza kukua ndani,
as long as you are not grown spiritually,
na kama vile haujaweza kukua katika kiroho,
there are things that you might be entitled to,
kuna vitu ambavyo ni kweli una haki navyo, lakini hautaweza kuvipokea mpaka pale utakapokuwa.
but you'll never get them until you grow. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So number 3, your hand should be working.
Kwa hiyo jambo la tatu ni hili, mikono yako lazima ifanye kazi. Mambo mazito.
Are you together?
Hello.
This is the kingdom economy.
Hey, come on sir.
Your hand should be working.
Mikono yako lazima ifanye kazi,
And it should be working with diligence.
na lazima ifanye kazi kwa bidii na juhudi.
Look on to Peter.
Mwangalie Petro,
They had an evidence
walikuwa na uthibitisho
that they didn't get anything last night.
ya kwamba hawakupata chochote usiku kucha,
But they didn't stop doing what they are supposed to do.
lakini hawakukoma kufanya kile kitu ambacho wameambiwa kufanya.
Many Christians today, you lose hope
Wakristo wengi leo mnapoteza tumaini kirahisi tu,
very easier. You are discouraged very easier.
unakata tamaa mapema sana.
You see, sometimes you might be working on something,
Na wakati mwingine unaweza tu ukawa unafanya jambo na hauyaoni matokeo kwa haraka, au achi kutofanya kazi, unaendelea kufanya kazi.
you might not see the results. You don't stop doing it. You continue doing it. Listen unto me, pastors.
Nisikilize na wachungaji,
Those who are you are listening unto me right now.
mnaponisikiliza watu kwenye redio,
Continue doing what you do, regardless the outcome.
endelea kufanya unachoenda kufanya bila kujalisha matokeo yanakuja kiasi gani,
Because the outcomes are not coming from man.
kwa sababu matokeo hayaletwi na mwanadamu,
Our outcomes comes from God.
matokeo yanatoka kwa Mungu.
Promotion neither comes from man,
Kunyanyuliwa hakutoki kwa mwanadamu,
but it comes from the Lord.
bali kunatoka kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't stop doing what God has commanded you to do.
Usiache kufanya Mungu alichokuagiza kufanya,
As long as you are sure that God has told you to do,
ili mradi tu una uhakika ya kwamba Mungu amekuambia ufanye, hata kama hauoni matokeo, endelea.
even if you don't see the results today, keep on doing. Peter continued doing what they were supposed to do.
Petro aliendelea kufanya kile alichokuwa anatakiwa kufanya.
They didn't find fish last night,
Hawakuweza kupata samaki usiku uliopita,
but they went and washed their net,
walienda na kuosha nyavu,
preparing them for the next catch.
wakijitengenezea mazingira ya kwenda katika kukamata samaki wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were doing evaluation.
Walikuwa wanafanya tathmini.
Maybe the net were not doing very well.
Inawezekana hizi nyavu zimechomoka hizi, inawezekana zimekatika kidogo.
Maybe they are broken here. They were mending the nets.
Walikuwa wanazirekebisha nyavu zao, walikuwa wanaziandaa nyavu zao kwa ajili ya kazi ijayo.
They were preparing them for the next catch. So they prepared the whole day
Walitengeneza siku zima mpaka Yesu alipoweza kukutana nao.
until Jesus Christ could find them. God do visit the work of people.
Mungu hutembelea kazi za watu.
I'm here to confirm today.
Nipo hapa kuthibitisha ya kwamba Mungu hutembelea sehemu yako ya kazi,
God do visit the work of people. And his time of visitation
na muda wake wa matembeleo
sometimes might not be our time.
inawezekana isiwe muda wa kwetu sisi wanadamu, kwa sababu Mungu alikuja kwa Petro kipindi cha mchana,
Because God came to Peter during the day. As a fisherman, Peter knew
na kama mvuvi wa samaki mbobezi Petro alijua
that you cannot catch fish during the day.
hauwezi kuvua samaki katikati ya mchana, kipindi cha giza kuu.
You need darkness. Listen unto me.
Nisikilizeni,
As long as you have a system, as long as God is on your side,
ijapokuwa una mfumo, pale tu Mungu anapokuwa kwenye upande wako, Mungu anaweza kubadilisha majira na wakati.
God can change the timing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't maintain the business as usual.
Usifanye biashara kwa mazoea.
You see, many people, many Christians today,
Watu wengi na Wakristo wengi leo hawafanikiwi kwa sababu wanafanya kazi kwa mazoea.
they are not prospering because they do business as usual. Always ask the Lord.
Mara zote muulize Bwana, mara zote muombe Bwana,
Always pray unto the Lord. Always be looking unto the Lord.
mara zote mtazame Bwana.
The time and the hour of visitation
Muda na wakati wa utembeleo wake unaweza ukakutokea katika wakati wowote.
might come at any moment. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Isaiah 55,
Kitabu cha Isaya 55
verse 8.
mstari wa 8.
The Bible says, Isaiah 55, verse 8.
Isaya 55:8.
Yes, go there. English, please. Hallelujah. English, please. Hallelujah.
Switch, switch.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord. For my thoughts are not your thoughts,
Hallelujah. Kwa sababu mawazo yangu si mawazo yenu,
neither are my ways, are your ways my ways,
na njia zangu na wala sio njia zangu sio njia zenu, atangaza asema Bwana.
declares the Lord. You need to understand that God has a different thoughts
Unatakiwa kuelewa ya kwamba Mungu ana mawazo na mfumo tofauti kutoka kwa yale mawazo ambayo tunayo sisi.
from the thoughts that we have. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So any moment, any time, God can intervene your situation.
Wakati wowote, muda wowote, Mungu anaweza akaingilia kati Hali yako.
You need to be born again.
Unatakiwa kuokoka.
You need to allow God to use the system that you have created
Unatakiwa kumruhusu Mungu kutumia mifumo uliyotengeneza kukubariki.
to bless you. Praise the Lord.
Praise Mungu abarikiwe.
Number four. Four.
Jambo la nne.
Number four.
Jambo la nne.
Number four.
Jambo la nne.
God does all these
Mungu anafanya yote haya
because he wants to use you
kwa sababu anataka kutumia wewe kwenye ufalme wake.
in his kingdom. Because at the end of the day,
Kwa sababu mwisho wa siku, Bwana asifiwe.
praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Listen unto me.
Nisikilize.
Any blessing of the Lord
Kila baraka ya Bwana
of which does not challenge you and show your weakness,
ambayo haiwezi kukuchangamotishia na kukuonyesha udhaifu wako,
it has not missed its point. It has missed its point.
Imepoteza sababu ya kuja kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When God blesses us,
Mungu anapotubariki sisi, hiyo baraka inayokuja
that blessing must bring us into a position
ni lazima itulete katika sehemu fulani
to see ourselves
kujiona sisi wenyewe
on or in the eyes of God.
kama katika macho ya Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Peter saw the fish
Petro alipoona samaki katika mchana, kitu ambacho hakiwezi kufikirika, unatakiwa kuelewa
during the day, something that is not possible, you need to understand, we serve God of our God of impossibilities.
tunamtumikia Mungu wa mambo magumu yasiyowezekana.
He does things that, and those people that are saying that it is not possible, God make it possible.
Anafanya mambo ambayo vitu watu wanasema haviwezekani, yeye anaviwezekanisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now when Peter saw that,
Kwa hiyo Petro alipoona samaki
he saw his weakness.
akaona madhaifu yake.
If you find yourself
Kama ukijikuta wewe mwenyewe ya kwamba Mungu anakubariki na unaendelea kutenda dhambi,
that God is blessing you and you continue sinning, the blessing has missed its point.
hiyo baraka imekosea au haijaleta matokeo ambayo yanatakiwa kufanyika.
Because the reason that we get the blessing,
Kwa sababu inayotufanya tubarikiwe,
it is because the blessing wants to correct us to be in line with God.
kwa sababu baraka inatakiwa kutubadilisha na kutuweka kwenye mstari na Mungu.
Peter saw himself that I'm not worthy for you, Christ, to be with me.
Petro akajiona mwenyewe ya kwamba si stahili wewe Kristo kuwa karibu na mimi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 4, Jesus Christ said, from today,
Namba 4, Yesu akasema kuanzia leo
you shall not fish fish, but you'll be fishing men.
hautavua tu samaki, utakuwa mvuvi wa watu.
Any blessing that we get from God,
Kila baraka tunayoipata kutoka kwa Bwana.
it is for the reason that we serve him.
Come on. Hey!
It is for the reason that we serve him. Ni kwa sababu tuweze kumtumikia.
Hello. Hiyo imenimeza hii. Nzito.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You get the blessings of the Lord and you run from the church.
Unapata baraka za Bwana na unakimbia kanisani.
You don't understand.
Hauelewi wewe.
Because the reason of getting the blessings, it is to strengthen your relationship with him so that you can serve him more.
Kwa sababu ya kupata baraka kuweza kuboresha mahusiano yako na Mungu ili uweze kumtumikia zaidi.
Jesus Christ said, I'm not looking for your weakness.
Yesu akamwambia, mimi siangalii madhaifu yako,
I'm not looking for what you cannot do.
siangalii kitu gani unashindwa kufanya.
One thing I'm sure of,
Jambo mmoja nina uhakika nalo, wewe utakuwa mvuvi wa watu, utakuwa mtumishi wangu.
that you will be a fisher of men. You will be my servant. Not because you are perfect.
Sio kwa sababu ni mkamilifu, sio kwa sababu umefanikiwa, sio kwa sababu unaweza kufanya mambo.
Not because you qualify. Not because you can do things. But you are my servant.
Wewe ni mtumishi wangu kwa sababu mimi nataka wewe uwe mtumishi wangu.
Because I want you to be my servant. I'm here today to let you know that Jesus Christ is looking for you.
Nipo hapa leo kukufanya uelewe ya kwamba Yesu Kristo anakutafuta, anataka kukutumia, anataka kukutumia,
He wants you to use him. He wants to use you. He wants you to be used for his kingdom.
anataka wewe utumike kwa ufalme wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let the blessings bring you to a position
Acha baraka zikulete katika sehemu ambapo utaona madhaifu yako, unapoona upungufu wako, na uwe na uwezo wa kunyosha mikono yako na kusema, Yesu, hapa mimi nipo, nitumie.
where you see your weakness, where you see your shortcoming, and be able to lift up your hands and say, Jesus, here I am. Use me.
I say use me.
Nasema nitumie.
I say use me.
Nasema nitumie.
And our Lord Jesus Christ is able to use you regardless of your weaknesses, regardless of your shortcomings.
Na Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kukutumia bila kuangalia changamoto zako, bila kuangalia mapungufu yako.
Because if he was able to use Peter, he can use you.
Kama alikuwa na uwezo wa kumtumia Petro, anaweza akakutumia.
I challenge you tonight that our Lord wants to use you.
Na kupiga changamoto leo ya kwamba Bwana anaweza kukutumia.
He wants to use your business. He wants to use your work.
Anataka kutumia biashara yako. Anataka kutumia kazi yako.
He wants to use everything that you are doing.
Anataka kutumia chochote unachofanya.
He wants to intervene there and use it.
Anataka kuingilia kati na kutumia vitu ulivyo navyo.
When Peter accepted his boat to be used by Jesus Christ,
Pale Petro alipokubali kwamba boti zake zitumiwe na Yesu, Yesu akabadilisha kabisa maisha yake.
Jesus Christ changed his life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So number one, God will bless you when you stay in his institution.
Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu atakubariki unapokaa katika taasisi yake.
Number two, God will bless you because he wants you to serve him.
Jambo la pili, Mungu atakubariki kwa sababu anataka umtumikie.
He wants you to give your life unto him.
Anataka umpe maisha yako kwake.
Number three, your hand should be in labor for God to bless you.
Jambo la tatu, mikono yako lazima ifanye kazi ili Mungu aweze kubariki.
And number four, God blesses you because he wants you to serve him.
Na jambo la nne, Mungu anakubariki kwa sababu anataka wewe uweze kumtumikia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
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 Are you blessed?
Umebarikiwa?
Are you blessed?
Je, umebarikiwa?
Amen. Amen.
Amen and amen.
I thank God who is doing greater things unto our lives.
Namshukuru Mungu anayefanya mambo makuu kwenye maisha yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Father, I thank you for the message that you have brought unto us.
Baba nakubariki kwa ujumbe ambao umeuleta kwetu.
Bless us, Lord, and let us put it in application.
Tubariki na tufanyie kazi haya tuliyosikia katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen.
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 Give mighty hands to our Lord Jesus.
Mpe Bwana Yesu makofi ya nguvu.
Amen.
Amen.
So for a few minutes that we have remained with today, I like to bring a man of God,
Kwa dakika chache ambao tumebakiwa nazo leo, nataka nimlete mtumishi wa Mungu ambaye ni kaka yangu, ni mtumishi
a brother to me, a servant, the man that God has anointed,
Mungu, mtu ambaye Mungu amempaka mafuta kutokea kule Nairobi kuja na kuwabariki watu wa Mungu.
all the way from Nairobi to come and bless the people of Moshi. Please welcome, sir, Apostle Nixon Osumba.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Mtume Apostle Osumba.
Put your hand together as he comes and greets us and blesses us. I'm fine. Karibu. Karibu sana. Can you greet us?
Well, praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa.
Hallelujah, Moshi.
Hallelujah Moshi.
I am blessed to be here. Pastor, you don't have to go, sir. I bring you greetings from Nairobi, Kenya.
Nawaletea salamu kutoka Nairobi, Kenya.
It is great being here.
Ni ya njema sana kuwepo mahali hapa.
I was looking forward to coming earlier, but this is God's time.
Ya, nilikuwa natazamia kuja mapema zaidi, lakini huu ndio wakati wa Bwana.
And I love the Lord.
Na nampenda Bwana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have begun today well.
Na tumeanza leo vizuri kabisa.
We will continue tomorrow.
Na tutaendelea kesho.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
God bless you.
Mungu awabariki.
Let's put our hands together for the man of God.
Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu anapokuja. Oh my God.
So this is Pastor Apostle Nixon Osumba
Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu Mtume Nixon Osumba kutoka Nairobi, Kenya.
from Nairobi, Kenya. So he'll be blessing us tomorrow
Atakuwa akikubariki hapa kesho kwa neno la Mungu.
for the word of God. Have you been blessed?
Je, umebarikiwa?
Can you stand where you are and start lifting up your voice unto him?
Je, unaweza kusimama pale ulipo na kuanza kuinua sauti yako mbele ya Mungu?
Lift your voice unto him.
Inua tu sauti yako mbele ya Bwana.
Lift your voice unto him.
Inua sauti yako mbele ya Mungu kwa vitu ambavyo umevisikia katika jioni leo.
Of the things that you have heard this evening. God wants to change you.
Mungu anatamani kubadilisha.
God wants to use you.
Mungu anataka kutumia.
You'll only prosper in his hand
Utafanikiwa tu katika mikono yake utakaporuhusu Mungu
when you allow God to use everything that you have.
kutumia chochote ulicho nacho,
Then his prosperity will come Unto you.
Na ndipo mafanikio yatakuja kwako.
Lift up your voice unto him.
Nyanyua tu sauti yako.
I say lift up your voice unto him.
Nasema nisikie sauti yako kwake.
Lift up your voice unto him.
Nyanyua sauti yako kwake.
Ramashakaseterebosikaribarabo.
Redabashikiribo sitaraba shanto. La koyetayanama kororobo.
Yekeseterimakasatarabo.
Yes, Lord, we give you glory.
Yekeseterimarabo.
We magnify your holy name.
Yeseterebosikaribarabo.
Thank you, Lord, for the kingdom economy.
Yekesete makasatabokororobo.
We really appreciate for the principles.
Yesete makasatarabo.
Thank you for the guidance that our Father, you have opened unto us, O God.
Yenseterebosikaribarabos.
Thank you for the mysteries.
Makasatarabo.
In the name of Jesus, we refuse to be little.
Yekeseterebosika.
We refuse to be small.
Rakasataramosekerebo.
In the name of Jesus, we are open for the blessing of God to come into our lives.
Yenderebosikaribarabo. Yakasatarabosikaribarabo.
We are open for the ideas from God to come from our life and changes us completely.
Yeterebosikaribarabo. Makasatarabasekeyebo. Yansandarabo.
We are ready to be used.
Yekeseterebo. Mungu akuinue, Mungu aseme na wewe katika jina la Yesu.
Oh yes,
Inua tu sauti yako kwake.
open and lift up your voice.
Inua tu sauti yake kwako.
Just lift up your voice to him.
Inua tu sauti yake kwako.
Lift up your voice to him.
Unajua jinsi maisha yako yalivyo.
You know the way your life is.
Unajua jinsi hali yako iliko.
You know the situation is.
Unajua mahali Mungu unatamani aingilie.
You know what the place that God wants to intervene.
Unajua mahali ambapo Mungu unatamani akubariki.
You know where God wants to bless you.
Unajua unatamani Mungu anataka kuigusa kazi yako.
You know where God wants to bless your work.
Unajua jinsi ambavyo umekuwa ukifanya, jinsi ambavyo umekuwa ukiishi.
You know how you have been doing, how you have been living.
Mungu anajua maisha yako.
God knows your life.
Hakuna chochote unachoweza kumficha.
Nothing you can hide from him.
Hakuna chochote unaweza ukamficha.
There's nothing you can hide from him.
Hakuna chochote unaweza ukamficha.
Nothing you can hide from him.
Hakuna chochote unaweza ukamficha.
I said nothing you can hide from him.
Nasema hakuna chochote unaweza ukamficha.
I said nothing you can hide from him.
Anajua unachotenda kazi.
You know how you do it.
Anajua unavyofikiri.
You know how you think.
Anajua utoaji wako.
He knows the weakness.
Anajua maombi yako.
He knows your prayers.
Anajua utumishi wako.
He knows your servanthood.
Anajua Bwana.
He knows.
Rakashatarabosikaribarabosi.
Ongea.
Speak unto him.
Ongea.
Zungumza naye.
Speak unto him.
Unataka kuaje?
You want to be how you want to be.
Unataka kufanya nini? Mahusiano yako na yeye yakoje?
Your relationship with him.
Mahusiano yako na yeye yakoje?
What kind of relationship do you have?
Mahusiano yako na yeye yakoje?
What kind of relationship you have with God? Speak unto him.
Thank you, Rababa.
Raise your voice unto him. Speak unto him.
Orika satarabos.
Speak up to him. Speak unto him. In the name of Jesus.
Shamasaterebos. Kantarabos karibaraba.
In the name of Jesus.
Koshete masatarabo. Yemesekerebosi karababakash. It is the time to catch large number of fish.
Ni wakati sasa kuweza kumiliki.
I say it is the time to catch large number of fish.
Ni wakati wa kuweza kukamata samaki.
But we must be in the economy and the systems of God.
Ya kwamba tunatakiwa tuwe katika uchumi wa ufalme wa Mungu.
Makasheterebosika. Mwambie tu Mungu wako.
Just tell your God.
Mwambie tu Mungu wako.
Just tell your God.
Mwambie tu Mungu wako.
Just speak to your God.
Mwambie tu Mungu wako.
Speak to your God.
Mwambie tu Mungu wako.
Just talk to your God.
Mwambie tu Bwana, tengeneza chombo changu.
Open your mouth. Just create and the Lord make my nets, make my vessels, rebuild my vessels, rebuild my nets, rebuild my nets, rebuild my vessels.
Tengeneza neti zangu. Tengeneza chombo changu. Tengeneza neti yangu. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. Yes, Jesus.
Yes, Lord. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
We give you glory.
Thank you, Jesus.
We give you glory.
Maybe you are here and you have not given your life to Christ.
Inawezekana upo mahali hapa na hujampa Kristo maisha yako.
One of the greatest key for your prosperity,
Moja ya kufunguo kuu katika mafanikio yako ni lazima umpe Yesu maisha yako.
you must give your life to Christ. God will bless you.
Mungu atakubariki.
God will be in good terms with you
Mungu atakuwa na mahusiano mazuri na wewe
when you give your life unto him.
unapompa yeye maisha yako.
He says in the book of Revelation,
Anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana
chapter number 3, verse number 20,
na sura ya 3 mstari wa 20, anagonga, anabisha,
wa 20, he is knocking, and any person who will welcome him,
na yeyote ambaye atamkaribisha atakuja na kuishi ndani yake.
he will come in. Jesus wants to come in your life.
Yesu anataka kuishi ndani ya maisha yako.
Jesus wants to change your life.
Yesu anataka kubadilisha maisha yako.
He wants to begin with you today.
Anataka kuanza na wewe leo.
He wants to give you another chance.
Anataka kukupa nafasi nyingine,
Because our God is God of another chance.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa nafasi nyingine, ni Mungu wa fursa nyingine.
A God of another opportunity. He wants to give your business another opportunity.
Anataka kuipa biashara yako fursa nyingine.
He wants to give your work another opportunity.
Anataka kuipa kazi yako fursa nyingine.
Just welcome him.
Wewe Tu na mkubali kama Bwana na Mwokozi.
and accept him as the Lord and Savior. If you have not given your life unto him and you want to do it now, this is your time.
Kama hujampa Kristo maisha yako na unataka kufanya jambo hilo sasa, huu ni wakati wako.
Please come forward so that we can pray unto you.
Tafadhali njoo mbele, njoo mbele tuombe pamoja na wewe.
You are not a born again and you want to give your life unto Christ.
Wewe hujaokoka na unataka kumpa maisha Kristo, tafadhali njoo mbele.
Please come forward. I'd like to pray for you so that you can begin again.
Nitataka kuomba pamoja na wewe ili uweze kuanza upya tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. You have not given your life unto Christ and you want to give it today,
Kama hujampa Kristo maisha yako na unataka kuyatoa maisha yako leo, njoo, njoo, njoo vile ulivyo, njoo vile ulivyo, njoo vile ulivyo katika jina la Yesu.
just come. Just come. Come the way you are. Come the way you are. Come the way you are. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. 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 There are people that have been struggling a lot.
Kuna watu ambao wamekuwa wakisumbushwa na kutaabishwa,
You have been struggling a lot
umekuwa uking'ang'ana sana
so that you want to so much desperately to prosper.
na umekuwa ukitazama na kuguzwa katika mafanikio,
Even sometimes you have gone outside the principles of God
na kwa mara nyingine umekuwa ukitoka hata katika kanuni za kimungu
because of your desire for success.
kwa sababu tu ya shauku na matamanio yako ya kufanikiwa.
You are ready to do anything.
Upo tayari kufanya jambo lolote.
Yes, you are born again, but you are ready to do anything
Ndiyo kweli umeokoka, lakini upo tayari kufanya jambo lolote ili kufanikiwa.
to prosper. Even you could do even other things
Na hata kama utafanya mambo hayampendezi Mungu,
are not pleasing God,
ambayo hayampendezi kabisa Mungu, lakini utayafanya kwa sababu unataka kufanikiwa.
but you do them because you want to prosper. I want to pray for you.
Ninataka kuomba pamoja na wewe.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee leo.
If you are such a man,
Kama wewe mtu wa namna hiyo upo, njoo mbele tafadhali, kwa sababu tunataka kuomba kwa ajili yako.
please also come forward, because we want to pray for you. You know the work of your hand.
Unajua kazi za mikono yako,
You know your ways and your avenues.
unajua njia na mifumo ya utafutaji,
Those sources of your income.
vyanzo vya mapato yako unazijua, unavijua, unavijua.
You know them. You know them. You know them. God wants to intervene if you allow him.
Mungu anataka kuingilia kati kama tu utamruhusu, kama tu utamruhusu.
If you allow him. Please just come forward.
Njoo mbele tafadhali.
Njoo tu niombe kwa ajili yako.
Just come in front so that I may pray.
Umekuwa ni mtu ambaye una shauku sana ya kufanikiwa.
You have been a person that is desiring to prosper.
Unatamani kweli kufanikiwa
You have been desiring to prosper
kiasi kwamba unatumia hata njia ambazo sio sawa.
to the point that you are even ready to go beyond the normal ways.
Unataka tu kufanikiwa na moyo wako umesukumika sana
You just want to prosper. And your heart is desperate that you may prosper without caring what you are doing.
kwamba tu ufanikiwe bila kujali nini unafanya. Mungu anataka kuingilia kati.
God wanted to intervene today.
Hujazaliwa kuwa hivyo.
You have not been born to be like that.
Nasema hujazaliwa kuwa hivyo.
You are not born to be like that.
Haujazaliwa kuwa hivyo.
You are not born just to be like that.
Haujazaliwa kuwa hivyo.
You are not born to be just like that.
Haujazaliwa kuwa hivyo.
You are not born to be just like that.
Wale ambao mnanisikiliza kwa njia ya redio na wale ambao mnanifuatilia kwa njia ya mitandao na televisheni, Mungu anataka akugeuze pale ulipo.
Those who are listening through radios and those who are watching through medias and TVs, and God wants to turn you. There you are.
Huna sababu ya kujihukumu.
You don't have a reason to condemn yourself.
Leo umejua na unampa Mungu nafasi.
Today you have known, and you are giving God the chance, and you tell God, come and live in me.
Unamwambia Bwana, ingia tu ndani yangu, nirekebishe.
Just change me.
Nimechoka kula rushwa.
I'm tired just to be a corrupted person.
Nimechoka kuwa na njia za mkato.
I'm tired to be working in a way which are not pleasing you.
Nimechoka Bwana.
I am tired.
Umekuwa na njia za mkato nyingi.
You have been a shortcutting ways.
Unamwambia Mungu, sitaki hizi njia za mkato.
And you are telling God, I don't need these ways no more.
Nataka kufanikiwa kwa namna yako.
I want to prosper in your ways.
Nataka nikuone Bwana.
I want to see you, God.
Nataka nikuone Bwana.
I want to see you, God.
Nataka nikuone Bwana.
I want to see you, God.
Nataka nikuone Baba, katika jina la Yesu.
And I want to see you, God. Father, in the name of Jesus, thank you for children who have come in front, that have come to prepare and to work ways.
Asante kwa ajili ya watoto wako hao ambao wamekuja hapa mbele, ambao wanakuja kutengeneza nao. Naomba kwa ajili ya njia zao na vyanzo vyao wanavyofanya.
God, I pray for their ways and their sources that are doing.
Mungu wenyewe wanakiri
God, they have come to confess that their sources are not truthful.
ya kwamba vyanzo vyao sio sahihi. Na leo Bwana wanakuomba uingilie kati, uwasamehe, uwatakase na uwarudishe katika barabara yako, waanze kutembea katika namna inayokupendeza.
And today, they ask you to intervene so that you may forgive them, you may clean them, and you may return them back to your way so that they may walk in the way that pleases you.
Wabariki Bwana, wainue Bwana, waguse Bwana, gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa Gusa maisha yao.
Bless them, Lord. You uplift them, Lord. Just touch them, Lord. Touch their life. Touch their life. Touch their life. Touch their life.
Gusa maisha yao.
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 Touch their life.
Gusa Bwana.
Touch Lord.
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 Kila njia zisizokupendeza nazivunja sahihi, naziharibu sahihi kwa jina la Yesu.
Every way that are not pleasing you, I am destroying them. I am uplifting them in the name of Jesus.
Kila kazi za adui, roho za adui zilizokuwa zinafanya kazi katika maisha yao, katika mikono yao, kuanzia leo kazi za adui zimevunjwa, zimeharibiwa.
Every work of the enemy, every spirit of enemy which you are working against them in their life, in their works, in the name of Jesus, from today, works of the enemy are destroyed, are destroyed.
Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui.
For this cause, the Son of God was revealed so that you may destroy every work of the work.
Nami ninavunja kazi hizo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
And I'm destroying every work of the enemy in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Asante Bwana kwa kuwa umetenda kazi njema ndani yao katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Lord, because you have done a good work in them. In Jesus' name.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Amen.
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 Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Andaa tu sadaka yako ili tumtolee Mungu wetu.
Just prepare your offering so that we may give unto our God.
Kila ibada inaambatana na matoleo.
Every service is accompanied with the offering.
Unapokuja kutoa, unakubaliana na kile kilichotendeka hapa leo.
When you come to give, you are accepting and you connecting with what has happened.
Unamwambia Mungu asante kwa kuwa umenijenga upya tena
You're just telling God, thank you, because you have built me again and you have set me free.
na umenifungua tena. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kila sadaka tulioishika mkononi mwetu ambayo tunataka kuitoa katika madhabahu yako.
Father, in the name of Jesus, thank you for every offering that we have held it on our hand, that we want to give in your altar.
Mungu ukatubariki
Father, bless it when we go to give.
tunapokwenda kuitoa, ukafungue milango yetu katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Open the doors in our life in the name of Jesus.
Utuinue Bwana, utubariki Bwana, ututegemeze Bwana kwa mkono wako na kwa nguvu yako katika jina la Yesu.
Just uplift us, blessing us, and establish us for your hand and in your power. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Karibu umtolee Mungu sadaka.
Welcome and let us give.
Karibu sana.
Karibu.